Sasa mwanangu cheki, mimi namwambia nataka nizalie watoto mwanangu.
Sio.
Sasa yakataa bwana.
Mtoto anajua una mbegu za kiume mwanangu.
Ah, bwana sasa wajua wananibugisha. Sasa wajua alafu wananichoreshea bwana. Ah, si fiti mwanangu.
Poa jamaa, kuna food hapa alafu nadhani ya bro wajua.
Fudi, fudi mwanangu.
Yaani mwanangu anataka kutuona chakula mwanangu. So hivyo ni vipi? Sio vipi?
Hoja mimi nilitoka kuelezea lakini hamkutaka kunisikiza.
Tueleze nini mwanangu? Yaani unataka kutuua mchongonyi tumupiga sote tuuze nyumba, unataka tutoe ile mali ubaki na wewe.
Wewe mshamba tu mwanangu wewe mwanangu. Wewe atokea sumu atakutuua sisi.
Ningepanga kuwaua nisingeharakisha usi jamaa.
Kwa sumu si yetu mwanangu, kuja tuita kule alafu tuelezee.
Kaka, mimi hata sielewi mazuri ndugu zangu nataka nini.
Sasa kwani uliwakosea nini wale?
Wajua wale wanataka tuuze ile nyumba na mimi sitaki sasa.
Sasa utafanyaje wakati wale ni wengi na wewe ni mmoja?
Wajua babangu alikuwa na wanawake wawili. Unaona? Bi mkubwa ndo akanizaa mimi. Sasa mimi ndo niko peke yangu. Sasa kwa bi mdogo ndo akazaa wale. Sasa wale ni watatu. Lakini sasa haki wajua mimi ndo nafaa kumiliki ile nyumba. Sasa wale wanataka tuuze ile nyumba kilazima na mimi ndo sitaki. Sasa ukiangalia sasa tutauza alafu sasa unaona maisha yenyewe ndo haya sasa tutaenda wapi?
Iza jamaa, tupangane mikakati tufanye kama kujatokea kitu jamaa. Iza jamaa.
Hayo mwanangu abugi wewe mwanangu, cheki mwanangu ni bugi wewe na acha ushamba wewe.
Ah, mabogi mwanangu, wewe mshamba mwanangu wewe. Kwambia mimi.
Sasa hapo cha kukushauri, wewe ungebaki tu na huo msimamo wako, alafu pia uweke Mungu mbele, kila kitu kitakuwa tu sawa.
Na asante kwa ushauri wako.
Kaka Pinto.
Wewe wasema.
Njoni njoni jamaa, njoni naonyeshe kitu.
Oh, shwari bro.
Sana.
Semaje mwanangu?
Mwanangu nimekutana na pisi.
Pisi gani mwanangu, acha kutuzingua.
Ah bro, nimekutana na pisi akishua.
Pisi gani eh?
Ah, huyu jamaa meyeyusho sana huyu jamaa.
Iko wapi hiyo pisi?
Ah, jamaa mniamini?
Ah, nini?
Hamniamini?
Atakuelewa hujui kitu wewe.
Wewe mwanangu umwamini huyu?
Ah, ngoja ona uzuri wa demu, niko na foto yake na pia niko na 18
Hujui kitu.
Ah, wewe kwenda wewe
zake.
Atakuzingua mwanangu wewe, atakujua.
usinizengue mimi. Wewe toka mtoto nakujua mwanangu.
Ah, jamaa mieyusho sasa, jamaa
Tutakujua mwanangu.
Hamida ulifanyaje Hamida pisi kali?
mieyusho.
Achana yule. Sikia sasa, angalieni sasa, angalieni.
Wewe hamna kitu.
Tuonyesha.
Tulieni sasa.
Nini onyesha vitu vyako vya uongo na ukweli.
Usimwamini mwamba.
Cheki. Hebu niambie. Oa mwanangu, pisi hii.
Mwanangu inakakaa kweli kabisa.
Siti inakaa kama kweli, hii ni kweli mwanangu, pisi.
Yaani we brother ulimpataje pataje huyu mtoto mzee?
Sikia akili babangu.
Mimi ninavyokujua vile mshamba.
Akili ya wapi baba? Wewe mieyusho.
Angalia huyo.
Uliunganishiwa mtoto.
Kuunganishwa na
Sio
Ama una dawa ndumba nini baba?
nani? Wewe tulia, wewe tulia.
ashaanza kwenda kwa mzee.
Basi cheki jamani, patieni simu yangu tafadhalini.
Ona brother, ashaanza kwenda kwa mzee.
Oya mwanangu, kama mimi naweza toka na wewe kaenda kukuonyesha mimi.
Au sio? Shwari utakumfanya la maana mwanangu.
Oya, ngoja nabadilisha.
Leo leo.
Ngoja nabadilisha fresh.
Au sio?
Sawa mwanangu, badilisha basi, badilisha tenta.
Shwari pamoja. Shwari.
Wewe ubadilishi mwanangu.
Mimi cheki ngoja kabadilisha.
Au sio? Pole mwanangu, aminia. Karibu, jisikie uko nyumbani. Hapa ndo magetoni kwenye nakaa hapa. Lakini huwa nakaa na maboys fulani hivi niliokota hivyo mitaani mitaani huko, so mimi ndo wanasimamia kila kitu, wananitegemea mimi mambo nakula. Unaelewa tena.
Wow, na moyo safi.
Si unajua kuna kusaidia saidia tu. Though wana challenges nyingi, lakini jisikie tuko nyumbani tu.
Endelea kuwa na moyo kama huu, Mungu atakulipa.
Kaka, mimi naona zile hati za nyumba nikuletee ukae nazo. Wewe usijali, ukiniletea mimi nitakaa nazo na zitakuwa tu mikono salama. Mimi niko pamoja na wewe. Kwa sababu wale jamaa siwaamini kabisa, yani unaweza chukua na wakauza ile nyumba. Wewe usijali, ukizileta mimi nitakaa nazo. Ah, poa bwana. Ah, shwari.
Sasa ngoja nimpigie tuone atasemaje.
Unasemaje, utakunywa nini?
Mimi nilikuwa napendelea nisaidie tu na maji ya kunywa.
Kunywa, jisikie kunywa kinywaji labda. Jisikie huru.
Si pia maji ni kinywaji.
Kwa kiasi, juice.
Kiasi.
Sasa.
Hello.
Hello?
Naam.
Uko wapi?
Nipo kwa mjomba, nitakutafuta baadaye.
Hello? Hello? Hapatikani huyu mwana.
Da. Sasa ukisema patikana ndo maanisha nini? Maana kule umenitoa mimi home. Kwa nimetulia mwenyewe. Umenitoa ripu ripu tu asema twende zetu twende zetu. Alafu sasa kama asema patikana.
Sasa ndo kama hivyo hapatikani, mimi nitafanyaje? Baki basi.
Sasa tuje sote alafu niambie mbaki.
Sasa si tuishie.
So unasema utatumia pombe.
Hapana, maji ni sawa. Kama si maji, zapendelea maziwa.
Maziwa. Maziwa, kuna mtoto mdogo.
Mambo zenu.
Poa poa.
Poa. Ni nani?
Yule ni wale baadhi wale vijana wenye nilikwambia wale wenye niliokota huko mitaani. Naishi nao.
Oh.
Sasa yule ni mmoja wao.
Oh, sawa.
Ni sawa basi, naomba kwenda kujisaidia.
Oh, tukusaidie.
Haja ndogo.
Oh, so naenda hivi. Ukifika hapo mbele unatani hivi, kuna mlango wa kwanza, wa pili, tatu ndo ni choo hivyo kwa nyuma.
Oh.
Kuna maji pia. Ah, sasa basi tinta tinta. Ah, la mtoto eh. Leo naona najipiga mapasi yangu freshi. Mtoto mzuri walai. Ah. Nishtue mwana fulani hapa mlete mzigo mwanzo. Pige vitu vyangu mimi. Vipi, mbona mapema? Basi cheki sikia, nataka nikutume dukani mwanangu kanichukulie mzigo wangu bana, kuna mzigo wangu umeingia.
Wewe tangu lini ukanituma dukani wewe?
Cheki mwanangu, kanichukulie mzigo mwanangu, cheki. Kuna mzigo wangu muhimu umeingia na masando haya mwanangu, unajua tulikuwa tuliagana jamaa.
Wewe kama waleta demu niambie mimi nitoke fiti.
Ah, sio hivyo mwanangu, sielewa na usimfanyie hivyo. Wewe mwanangu alafu ah, bro.
Ah, mimi siwezi enda.
Sikia.
Mimi siwezi enda.
Takukatia basi.
Hamna kitu kama hiyo.
Kuja piga vitu, si ndio?
Hamna.
Tutakupatia.
Nimechoka bro, alafu nimekorogeka mwenyewe kwa venye niko, sawa?
Sababu rudisho na nini mwanangu?
Usinikoroge tena.
Nini mbaya?
Wewe tulia. Tuachane no story. But then nimeshika nao mshikaji wangu anipata idea hapa.
Idea gani?
Hii ndio zile hati za nyumba nilizokuambia kama nitakukabidhi. Naomba ukae nazo kwa maana nikiziacha pale wale mabro wanaweza chukua na wakauza ile nyumba.
Sawa, usiwe na shaka, mimi nitakaa nazo mpaka pale utakapozihitaji na zitakuwa mikono salama. Mimi niko pamoja na wewe.
Amesema tuishie kwa mganga tukamkoroge bro, ndio kila kitu tutakachomwambia awe kwa mstari. Wasemaje kuhusu hilo?
Da. Mbona kama kweli vile yani. Mwanangu ndio kukubali sometimes wewe. Sio cheki. Toja idea bonge moja la idea mazee.
So asemaje?
Hata kama ni leo twende zetu, sishtuki.
Sio? Ama asemaje mwana?
Fresh, wajua nyinyi ndio wenye maamuzi.
Amekubali bro.
Ah, anakubali.
Mbona akamtoa wasiwasi? Talia.